And for your information, Betty Maina ameweza kupeleka Wakirumba police station, amepresent hii kakesi kwa DCI. Hii siku unaona kaa ni kesi kubwa unafaa kupelekea DCI. Hapana, this lady needs to behave. Unaenda unatusiana watu huko ukipatiana Rose Coco venye unataka. Alafu machungu ya huko na huko kwako na FGM za kwako unatuletea. Hatutaki issues, but wachana na Baby Top. Mwache. Na wache hiyo upuzi jamani. Sasa wewe siku zote unaongea kaa sungura. Jamani. Hata tusianze. Because wakati umekuja online hufai kuongelea wazazi wa mtu. Jiongelee wewe mwenyewe. Ushaiona wazazi wa Baby T online? Because hujawahi waona public na si wao ulikuwa unapigana nao, mbona uwaingishe kwa hiyo saga? Ungejaribu kupaka Baby Top mpake matope, huyo hatukuwa na shida na yeye. Because we definitely know that Baby Top is the queen of comeback. Lakini na hii kiherehere yako jamani, Na mkogongosti. Naona umeinamisha hivi kama Habakuku. Bishop Benz Kiengei wife, that is Joy Kiengei, ameweza kurudi pale JCM. Oh my God. Watu walikuwa wanauliza kwani alikuwa wapi? And for your information, alikuanga ameenda kusalimia Watanzania pale, alikuwa vacation. Najuanga hiyo tunaitanga solo vacation. Najua maybe nyinyi hamjazoea solo vacation, mmezoea tu kutembea tembea kama wanyama. Wanyama wanyama. Si ni nyinyi mmenishow hapa? Ha? Ati mmezoea kutembea kama mifugo? Hapana, hiyo haiwezekani. So on Sunday kuna something something iliweza kuhappen pale JCM Church. Watu walikuwa wamesema yeye bibi ya Bishop ameweza kupigwa makoroboshta, macho iling'oka ikatokana, sijui ikatupwa wapi. But you know what? The funny thing, wakati tu aliingia hivi, wakati alichungulia tu hivi, everyone started clapping, yapping, wakaanza zile za madoido. Ha, ha, ha. Hii story hata ingetrend jana saa. Najua hata hamjui ka Joy Kiengei jana alikuwa church. Alikuwa. The reason yenye hamukujua alikuanga church ni juu ya hii beef ya Betty Maina, women rep of Murang'a County, na Wakirushu. Wadau, umesikia hizo? Hizo nazo ni mbaya. Wewe husikii ati Wakirumba amepelekwa kwa DCI? Ha? Betty pettiness yake. Hata wanafaa kureplace jina ya Betty waandike petty. Petty. Because that particular lady is a petty lady guy. Betty Maina. Ah, yeah. Ni kama anakuwa ametoka kwa devil asubuhi. Ukimwangalia alafu ni kama hakuangi sawa. Ni kama kuna mashaitani tu fulani huanga zinamsumbua. Na najua huanga zinamsumbua kwa nini? Wanga anasumbuliwa na mashetani because unajuanga the, sijui niseme aje, mrithi wake wa kitambo. Eric Wamumbi alikuwa ameoa bibi, bibi akakufa in a demonic way kwa damu. Sorry to say this or sorry to involve Eric Wamumbi. Na since bibi yake akufe, Wamumbi unaonanga hakuangi poa. So akaamua kuoa from Nyeri Mathira, akaenda hapa Murang'a, akasema wacha nitafute kitu mmoja mzuri. So akaingia pale kwenye kichinjio, akapata mmoja ambaye amepitia FGM. Jamani, FGM ni Baby Top alituambia amefanya ile kitu ni kukereketwa jamani. Huwezi sema hivyo ati amefanyiwa nini? Hey, my guys, si watu wako na information huku nje. Wamama, mnajua aje mwenzenu amekereketwa? Ni juu ya kukosa ma feelings ama ni nini? Lakini Betty anakaanga mwanaume, she is so ruthless. Alafu ni kama akili wengine tukisema wako na tano, ai, Yeye yake ni kaa huanga ina miss. Ukweli tu usemwe, yake huanga ina miss. Haikuangi hapa jamani. Najua tuliambiwa ukiongea ati hiyo story sana sijui utapelekwa kwa DCI. Haki ya nani hii lazima muwatch sasa because niambie mbona Betty ana catch feelings unapelekea hii kesi DCI. Kakesi kidogo because uko na bad manners unapelekea DCI. Surely Betty Maina, you need to behave. Hii sijafurahia and I need to address this. Hii sasa hapana, we are not going to address it in this particular whole manner. Haiwezi kuwa wewe unaenda unatusi mama za watu alafu wewe ukiadresiwa unakimbia kwa DCI, nisaidieni huyu because uko kwa hiyo gava. So gava mnafunza watu kutokuwa na adabu hivi. Hii design, I'm not happy with you my guy. Naangalia angalia hapa kwenye Facebook. Mwesema watu wa mlima niwaulize, mnataka tufanyie huyu nini aje? Because hata yeye amekuja sana, ameuka muno. Because huwezi toka from nowhere alafu uguze uanze kutusi Baby Top. It is not admirable, it is not fine, it cannot be fine. Hiyo kitu imenitishia sana. I don't like that. I'm not of that particular whole idea, but wadau utafanya aje? Utafanya aje? Because lazima hawa politicians na hawa wafunzwe adabu. Wametuzoea sana kuongeanga tu pa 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 pa. You know? Bila hata kuangalia nani wana address. You know, you need to address these particular issues in a good way. Si kila time kiherehere kiherehere. Itakupeleka wapi? Anafaa apigwe makofi mbaya sana. Mbaya. Na by the way, nimeona kuna mtu anajaribu kutetea hapa Betty SG. Umesikia Betty akiitana shaitani in front of everyone. Wale wanawake ambao huanga wanapatiwa Rosecoco. Juu ya maharagwe nasikia ni ngumu kuliko kitu ingine jamani. Huh? Ni ngumu kuliko mawe ya Sonorua. Just imagine Rosecoco ikiwa ngumu size hiyo. Ai jamani. Betty. Hey. Alafu nasikia ilikuwa imekauka kuliko mawe. Unaekelea jikoni ukidhania ndio mtakula sapa. Mnakaa hivyo. Mnalala hivyo bila kukula kitu. My guys, we are still under contraction, my guys. Tunaita construction. Nimesema contractions. Contractions ni zile za river ward. No hard feelings. No hard feelings about it. Najaribu kutengeneza tengeneza tusikie sound ka itakuwa poa. Tupunguze echo before we start painting, my guys. That's the only update I can give you about the construction. Alafu sasa tununue kiti. Tulete kiti mpya. Because mambo ni mengi jamani. We are planning to start a live stream journey. You know, it happens. Hatujai live stream ile time yote tutai kuwa hapa, hatujai live stream. Wadau, and for your information before tumalize hii tuache mushene mingi. Today hatujaweza kuachilia one of our biggest video. Leo tumewekelea manusu manusu mapanga leo. But naona kuna story ambayo hapa inajaribu kujipa. Sijui kama tutakuja kubonga juu yake. Yaani watu wa Mlima mlisema ni drama after drama. Kuna mtu anasema, yaani mnatoka kwa kadrama kamoja mnaingia ingine. Ya AC na Karangu mlimaliza lini? Sasa mko kwa drama nyingine. That's how the mountain people are. Tunatokanga from one situation tukienda ingine. Hakuna kuhorera, hapana. Ni kwenda nayo, kwenda nayo. Ile gari tu itaingia hapa, tunaingia nayo. Sasa unajua tuko sasa hii wiki yote ni Betty na Wakirush. Leo nasikia watu wanataka kumpeleka nini kwa DCI. Surely. It is not going to happen. Wacha niwaambie hivyo, it's not going to happen.
Kupeleka Wakirumba nini? Haiwezi happen. My guys. We see you. Aha, nimeona comments zenu nyingi. Wacha niseme nyingi. But see you in the next video. Bye bye. Bye bye.